Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nimepewa nafasi ya kumkaribisha Sheikh wetu Sheikh Abdul Razak. Hilo tu ili nimkaribishe ndugu yangu Jafari. Mimi nasema ni ndugu kwa sababu baba yake Ismail Fundiaji ndio alionipa daraja ya murshid, akanipa unakibu, alafu Khalifa Abdi Ali almarhumu akanipa ukhalifa. Basi nikaendelea na vitu vingine. Mimi sina elimu kubwa, ila ni tawadhu tu kwa mashekhe. Swalieni Mtume. Ndio imeniweka hapa na mimi niweze kung'arang'ara mbele ya mashekhe. Kabla sijamkaribisha shekhe nizungumze, niwaombe tusafishe mioyo yetu. Safiyul qalbi. Ili neno aliniambia Khalifa Kasim akiwa hospitali Muhimbili, safisha moyo, wasamehe wote waliokukosea na wewe uwasamehe wale waliokukosea. Swalieni Mtume. Haya maneno nimekuja kuyakuta kwenye kitabu kidogo tu, Mukhtarul Hadith. Mtume anayozungumza sasa, ndio najua ala, kumbe using'ang'anie, samehe, sameheaneni. Hasa hivi leo mwezi wa Ramadhani tumebakiza siku ngapi? 5, tunaingia kwenye mwezi mtukufu tufunge. Lakini bado mtu yeye na mwenzake hawasalimiani, hawasemezani. Kuna nini? Mimi niwaombe tusafishe mioyo yetu ili tuweze kuwa na ile daraja ya juu. Sawa muridi, tuko vizuri. Khalifa Jafari amelia machozi hapo. Kuondoka mti mkavu kusiwe farka. Swalieni Mtume. Kusiwe farka. Sasa ndio mnatakiwa watu wafanyeje? Waunge nguvu. Yule aliyeambiwa kaa tu hapa, wewe ndio sahibul makami, msiuangalie sahibul makami wake. Wewe fanya kazi. Watu wanaangalia kazi ya mtu. Inaweza kuwa wewe muridi uko una kazi nzuri kuliko nani? Kuliko sahibul makami. Wewe ndio kumsaidia nani? Kwa hiyo mimi niombe muridi sasa, mshikamano, umoja. Usikaangalia kwamba fulani sijui ilikuwaje. Safisheni nafsi. Wewe na fulani msalimie, ongea naye, msamee. Yule ambaye alikudhulumu msamee, aliyekukata muunge. Tuko pamoja? Anayekunyima fanyeje? Mpe. Simuona Sheikh ametoa mawaidha hapa vizuri, watu wakamgaia riziki. Si amefurahi? Peaneni. Mimi naona hamjaniletea. Kwa hiyo hivi sasa namkaribisha Sheikh Abdul Razak ili atabahari katika hadhara hii. Ukiweza kuongea mpaka asubuhi, vile viungo kule tumevisimamisha. Fale tafadhali, karibu. Karibu sana.